Mo akidhamini timu zilizobaki katika ligi, sawa eh?
Na timu 16.
Na GSM akidhamini hizo alizozidhamini na hiyo aliyokuwa nayo, sawa. Je, Tanzania kutakuwa na ligi? Kutakuwa kuna upinzani? Hapo sasa ndo tunaenda kuidhoofisha mpaka timu yetu ya taifa. Hapo tutaenda kudhoofika mpaka kwenye michuano ya kimataifa. Simba sisi sio watu wa kuiga, la kwanza. Alafu hawezi mtu akafanya mambo ya ajabu na sisi tukaiga.
Kaangalia
Haiwezekani. Unajua, unapoona mtu anafanya kitu cha kijinga au kitu kibaya alafu unakikemea, umeona, alafu wewe unaenda kufanya kitu kama kile, inakuwa yani kama na wewe unakuwa kama mwenzake.
ni kama wale wale.
Umeshaona? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tutakemea, tutasema, tutapambana ligi yetu ya Tanzania isije ikapotea kwa ajili ya watu wachache.
Mtaonya. Sawa sawa.
Ligi yetu ya Tanzania isije ikapoteza ladha na dira ndani ya Afrika kwa ajili ya watu wachache.
Sawa sawa.
Hatuwezi tukamporomosha Mheshimiwa Rais na jitihada zake anazozifanya kwa ajili ya soka na kuinyanyua Tanzania, umeshaona, katika anga za mpira wa miguu kwa ajili ya watu wachache.
Watu wanataka kujiwekesha.
Unajua mpaka tunakuja kuiandaa ligi ya nini ya African Football. Sawa? Kuna vitu vimeona Tanzania,
Watu wameona huku kuna mpira.
huku kuna mpira, huku kuna watu wa mpira, kuna mwamko wa mpira.
Kuna watu wa mpira. Watu wanaupenda mpira.
Umeshaona? Yaani mashabiki wake wa mpira wanaonesha hisia za ukweli, hisia za dhati.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeshaona? Usifikirie sisi ile nafasi tulipewa basi tu watu waliamua tu wakatupa ile nafasi. Hapana. Kuna vigezo vingi vimeangaliwa ndio tumeenda kupata ile nafasi.
Haijaje hivi. Sawa sawa.
Sasa tuendelee kufanya mazuri ili tuweze kupata mazuri zaidi.
Sawa sawa.
Sasa hivi tumepata nafasi tena ya kwenda kufanya maandalizi ya nini?
Sasa hivi tunajiandaa na CHAN, ngazi ya klabu bingwa na ngazi ya kimataifa, kwa timu ya taifa tunaenda kuandaa pia AFCON 2027.
Na AFCON. Unafikiri ile nafasi tumepewa kimeujiza?
Hapana.
Au ile nafasi tumepewa kiajabu ajabu?
Hapana. Bidii.
Bidii, jitihada za watu wa mpira pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuonesha jitihada za kuweza kunyanyua mpira na kusapoti mpira ndani ya Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ameonekana kabisa kwamba hata rais wao anaunga mkono.
Sawa
Kwa maana hiyo ile nchi ina mwamko mkubwa sana.
sawa. Sawa.
Hatuwezi tukapata nafasi hivi kimeujiza meujiza. Na pia kinachochangia pia na amani. Amani ya nchi yetu ya Tanzania inachangia kwa asilimia kubwa kupata sisi nafasi kama hizi. Kuna watu wanashindwa mpaka kucheza ligi sasa hivi kwao. Mfano mdogo tu Sudan.
Sudan, yeah.
Watu wamehamia, wameenda mpaka Mauritania kwenda kucheza ligi ya kule. Amani hakuna. Lakini Tanzania tuna facilities zote ambazo zinaweza zikafanya sisi kupewa kuandaa michuano yoyote ya kisoka.
Sawa sawa.
Sasa tusiende kuharibu sifa na jina ambalo tumelitengeneza kwa muda mrefu na kwa wakati mkubwa kama huu.
Sawa sawa.
Hao wanayepambana kuharibu hii ligi yetu ya Tanzania walitafakari kwa mara ya pili, kama wanaweza kutafakari. Lakini kama watalitafakari kwa jicho moja na kuangalia hapa bila kuangalia kule, basi wataendelea tu kuiharibu.
Sawa. Sawa. Khalid, tuhame hapo. Leo mnashuka dimbani dhidi ya Namungo ambayo inanolewa na mwalimu wenu wa zamani Juma Ramadhani Mgunda, lakini yupo Bulls striker pale Meddie Kagere. Hebu tuambie tathmini yako ya haraka haraka tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu. Mchezo kwa namna ambavyo unaofahamu mpira, unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Awali yoyote kwanza, namheshimu kocha Juma Mgunda Naiheshimu timu ya Namungo, ni timu nzuri, ni timu ambayo imekuja kwa mwamko mzuri wa kisoka ndani ya nchi yetu. Sisi tutaenda kucheza mpira na tutaenda kucheza mpira kwa kuiheshimu timu pinzani tunayocheza nayo.
Sawa. Sawa sawa.
Juma Mgunda alikuwa kocha wetu, lakini sasa hivi yuko kwenye majukumu yake mapya. Hatuwezi kumuingilia majukumu yake wala kumpangia majukumu yake, bali tutaenda kucheza mpira kama mpira na matokeo yatakuja kuonekana baada ya dakika 90.
Sawa.
Meddie Kagere ni mchezaji ambaye amepita kwenye kikosi chetu cha Simba, ni mchezaji ambaye mzuri, tulikaa naye katika nyakati tofauti tofauti, lakini tulikaa kwa vizuri na tunamheshimu kama mchezaji. Hatuwezi kumponda wala kumdharau mchezaji yoyote kwa sababu ni mchezaji wa mpira na ndio maisha yake. Na kikubwa ni kwamba mechi na imani itakuwa nzuri, mechi itakuwa yenye mvuto na tutaenda kuangalia mpira ni mzuri na mpira wenye mvuto. Kwa hiyo yote kwa yote naitakia kila laheri timu yangu ya Simba kuweza kucheza vizuri na kupata matokeo mbele ya timu ya Namungo na kupata matokeo yaliokuwa mazuri ambayo yatakaweza kutusaidia sisi kuendelea kusonga mbele na kujipanga vizuri katika mechi zijazo na michuano ijayo iliyokuwa mbele yetu.
Mnaona nafasi ya ubingwa msimu huu?
Bila kuwa mnafiki, niongee ule ukweli, kwa staili ambazo tunaenda nazo za ligi yetu, Simba hatotakiwa kuchukua ubingwa. Sio hawezi.
Hatutakiwa.
Kuna vitu viwili, kuna kuweza na kutotakiwa. Simba anaonekana wazi kuto kutakiwa kuchukua ubingwa au hatakiwi kuchukua ubingwa. Sio kwamba hawezi kuchukua.
Ubingwa.
Narudia tena ili kama hujasikia vizuri uweze kunisikia.
Mimi kama ilinakuja natoka.
Sasa narudia tena, kwa staili tunayoenda nayo ya ligi yetu ya Tanzania, Simba hatakiwi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Acha.
Narudia tena, sio kwamba hawezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hatakiwi kuchukua.
Ila hatakiwi kuchukua.
Na mfano wa kusema kwamba hatakiwi kuchukua ubingwa wa ligi kuu, mojawapo ni mechi ya dabi, watu wote wameona, umeshaona. Na kuna mechi zingine zitakuja.
Vipi ile ya Coast? Au mlizidiwa tu?
Unajua watu kwa sababu wana mikakati mingi na wana mipango mingi, na ndio maana wakati wanaongea kwa confidence wanaonekana walikuwa wamejiandaa vizuri.
Sawa sawa.
Hawezi mtu akakwambia kwamba Simba haiwezi kuchukua ushindi wa mechi 5 mfululizo alafu kikaja kikatokea kile kile. Kwani yeye amekuwa nani? Amekuwa nabii?
Alikamwe.
Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo wanavifanya wanavijua wao
Sio kwamba mmeona kwamba nyie kuna namna hampo bora kuliko
kuliko nani.
wao Yanga. Maana hapo mshindani ni wewe na Yanga.
Mimi naweza nikawa siko bora kuliko Yanga katika sehemu moja, katika kudhamini vilabu vingi kwa kuweza kunisaidia.
Lakini ubora ndani ya pitch
Uko wazi.
kwamba mmewazidi.
Uko wazi kabisa. Kama tungekuwa hatujawazidi, wasingijichanganya wote wakahangaika kwa ajili ya kutengeneza matokeo ya goli moja. Kama ningekuwa sio bora, watu wasingepambana na kujiandaa na kutengeneza mikakati na vikundi na kufanya walichokifanya na kumfunga macho refa pia asione, sijui alimvalisha sunglasses, sijui, umeshaona, najua wao walichokifanya ili waweze kupata kale kagoli kamoja, umeona, ili waweze wao kuwa washindi.
Khalid, swali.
Kama wao ni bora, ubora wao ungeonekana kwenye pitch. Unakumbuka nilikwambia kabla ya mechi, natamani sana kuona mechi ya Simba na Yanga itapofika, nione lile dimba la kati litakuwaje. Sijui lilionaje, maana hukunijibu.
Niliona.
Hukunijibu na umejifanya umesahau.
Sasa hapa si ndo hata hatujaonana. Baada ya dabi si ulikuwa kimya shekhe, kila nikipigia simu
Nilikwambia lile dimba la kati natamani kuliona litakuwaje siku hiyo. Kuna mtu mmoja anaitwa Debora Fernandes.
alikuwa pale na Yusuf Kagoma.
Sijui lilionaje lile dimba la kati. Kuna watu walikuwa hawaoni tena, walikuwa macho yao kama yampata makengeza.
Nilikuwa nimechangamka. Niliona.
Ila tu kutokana na kwamba kuna mazingira yalikuwa yameandaliwa, ndio maana wale watu walipona, walitoka salama. Lakini kuna watu walitakiwa watoke na kadi nyekundu.
Hicho kitu kiko wazi, hakifichiki, kwa sababu mpira unajulikana.
Aucho Aucho huyo.
Mpira unajulikana na mpira unaonekana. Yaani mwenye mpira anajulikana, huyu anacheza mpira na huyu anaforce mpira.
Lakini Khalidi, dakika za mwisho msako aliofanya Yanga ndio ulioleta madhara. Wewe ni shahidi wa lile.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Walionyesha ubora mkubwa sana wa kumiliki mpira.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukutoa mchezoni. Ramadhan Kayoko, refa wakati wa mechi ya dabi baina ya Simba na Yanga, alifanya kazi kubwa sana kuwatoa wachezaji wa Simba mchezoni. Unajua wachezaji wanahangaika, wanatafuta kitu. Wewe unaenda kuwakata makali kila dakika pasipokuwa na sababu za msingi. Hivi unachukulia mfano mtu kama Kibu Dennis anacheza kwa nguvu zote kuitetea na kuipambania timu yake, lakini kila anachofanya wewe unakuja kumcrush. Unategemea yule mchezaji ataendelea kweli kwa kasi ile ile?
Hawezi.
Kwa hiyo kazi aliyoifanya Kayoko nampa man of the match mechi ya dabi.
Lakini Khalidi, tunamaliza tu. Swali langu ni hili.
Tumalize. Maliza mzee.
Goli lilivyotokea ilikuwa ni faulu ambayo alicheza Hamza kumdaka Musonda akiwa anaenda kufunga. Refa akang'amua kuwa ni njano baada ya kuwa kadi nyekundu kwa sababu alikuwa mchezo wa mwisho. Si ndivyo? Ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kwenda kumsalimia kipa. Hatujui pengine angefunga ama angekosa. Na aliyepiga mpira Clatous Chota Chama ambaye ametoka Simba. Si ndivyo? Kipa alijua mpira unaenda nje lakini akaamua kuutemea ndani. Ingawa watu wanasema ulidundia nje, haya ni ya Mungu. Pengine labda ile mistake isingetokea. Unahisi story hizi za refa na vitu vingine zingekuwepo?
Awali ya yote nataka awali ya yote mimi nitakwambia kitu kimoja.
Maana wengine walimlaumu mpaka kipa, unajua.
Ukae kujua na kufahamu mpira ni mchezo wa makosa.
Sahihi.
Bila kufanya makosa timu ya pili haiwezi kupata matokeo au majibu.
Matokeo. Sahihi.
Makosa yaliyofanywa na beki wetu ni makosa ambaye amefanya makosa ya kitimu.
Yeah.
Sawa? Ameenda, amecheza,